Wakati taifa likiendelea kuomboleza kuhusiana na wenzetu waliotutoka katika mafuriko waliojitokeza huko mkoani Manyara, wilaya ya Hanang, basi na serikali nayo haijarudi nyuma. Katika siku ya jana, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa yupo kwenye ziara nje ya nchi Dubai, lakini alilazimika kukatisha safari hiyo au kukatisha ziara hiyo ya huko nchi za nje na kuamua kurudi Tanzania ili kuungana na Watanzania wengine kuomboleza kutokana na wenzetu waliotuacha kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na mafuriko yaliyojitokeza na kuchukua uhai wa watu. Hata hivyo, siku ya leo mapema sana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza rasmi kuwa tarehe 7 atakuwa katika maeneo ya Hanang ili kuweza kuwafariji wananchi wote na kuwatembelea, kuwapa pole wote ambao walioathirika na janga hili la mafuriko. Tarehe 7 Rais atakuwa katika maeneo ya Hanang ili kuwa pamoja, kuwafariji kwa ukaribu. Na hivi ndivyo jinsi ambavyo tunaona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuwa ni mtu wa watu, ameendelea kuwa mzalendo kwa wananchi wake, ameendelea kupenda kila mtu ambaye ni Mtanzania, na ndio maana akaona ni bora akatishe safari huko nje ya nchi ili arudi kuangalia cha kwake. Siku zote huwa anasema asiyeangalia kwake basi sio sahihi.
Mtu sahihi yule ambaye.
Anajali kwake, anajali watu wake wa nyumbani, na ndio maana rais pia akaona ni bora arudi nchini kwake ili kuweza kufariji wananchi wake ambao wamekumbwa na majanga haya. Tumefurahi sana kuona rais amekuwa na kitu hichi kikubwa sana. Tumefurahi sana na tumeridhishwa kama Watanzania kwamba tuna rais ambaye anajali Watanzania wake, tuna rais ambaye ana huruma kwa wananchi wake, na hivyo inatupa faraja kubwa sana. Usikose kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kuwa karibu nasi kuendelea kufuatilia matukio mbalimbali yanaendelea kujiri.